Dubida dhuxusha ayaa lagu kala duwan yahay dalalka qaar, iyadoo ay jiraan dunida dalal badan oo Afrikaan ah oo soo saaro dhuxusha, ayaa haddana weli waxaa la ilaaliyaa in nabaad guur uusan ka dhicin dhulka, islamarkaana ay sameeyaan wax soo saarka dhuxusha ayagoo ilaalinaya dhirta dalka muhiimka u ah. Dalkani Kenya ayaa waxaa jiro muwaadiniin aad u badan oo soo saara dhuxusha kana ganacsada oo nolol maalmeedkooda halkaa ka soo saarta.
Nilipoletewa hiyo mashini ya briquettes kwamba itaweza kunisaidia kwa sababu nilipotumia makaa ya briquettes hayana carbon, unaweza ukatumia ndani ya chumba na hakuna shida, na pia unaweza ukaweka makaa na ukaweka sufuria na ukaenda shambani na ukakuta chakula kimeiva. Kwa hivyo ni opportunity kwa watoto ambao pengine hawajapata kazi, ingawaji watu wa hapa wamezoea makaa yenyewe. Tutawafundisha ili waweze kuelewa, wawe wengine, hata wengine wakitengeneza, wengine wanaweza wakapelekea watu na ikawa is a opportunity. Ile lingine ni kwamba sisi kama SCOFOA we are more than 300 members na tumepanda miti.
Ningehimiza watu waweze kufata hii kazi ya makaa hii tunatumia na kinyesi na hii mchanganyiko wa mbolea, sababu hiyo kuliko kuile kuharibu miti, miti inaharibu katika mazingira, na alafu tunamaliza miti badala ya kupanda tunamaliza. Na wale wanakata makaa hasa wanakata makaa na badala ya kupanda miti wanawacha. Ndio tunaona saa ingine kiangazi kinakuwa kingi, tunakosa hata chakula. Kwa hivyo ningehimiza watu wawache kuharibu miti, waweze angalau kufata hii utaalamu tumeletewa na serikali ili waweze kuspare miti, kwa sababu hata miti tunapata miti hewa safi tukiwa katika hali kuna miti.
Nitakuwa nikitumia hii kwa sababu nilikuwa kwa majina naitwa Chizi Kilango. Kulingana na mradi huu wa Briquettes naona itatusaidia zaidi, maana tulikuwa tukitafuta huko kwa msitu, lakini sasa hivi tumepata mradi huu utatuendeleza zaidi na tutapata mafanikio kwa pamoja mambo ya nyumba zetu, tutapata mafanikio zaidi. Maana huu mradi ukiwa umeendelea kuwa umepanuka, pia sisi tutakuwa tunapata msaada. Hata kile kikundi chetu kitakuwa kinakuwa na joto la kufanya, tutakuwa tuko na muhimu ya kukusanyika. Maana sasa hivi watu wengi wametoroka kikundi, wengi wameenda Dubai kutafuta pesa, maana mradi umekufa. Mambo ya kukata miti kwa sababu tuna kwa kutengeneza makaa, kwa sababu ya kuwa tukipanda miti tutapunguza ile ya juu, itakuwa miti inazidi kunawiri. Tunakata ile majani ya juu tunatengeneza kwa briquettes. Alafu
Ulikuwa unasema mmepanda miti yenu wenyewe,
tulipanda wenyewe katika mashamba yetu, tukikata tunapunguza, alafu mtu unaendelea tunatengeneza makaa. Alafu tukitengeneza baada ya zile chenga tunatengeneza kwa briquettes. Alafu ndio tunapata kujisaidia, kujiendeleza. Maana huo mradi ndio ambao unatufanisha katika maisha yetu.
Haina moshi na haina harakati nyingi za kwenda kutafuta huko mbalimbali. Unatengeneza tu na alafu unaweka kwa jiko inawaka tu.
Labda wale ambao haifahamu wangetaka kujua inatengenezwa kutokana na nini.
Mimi hapa naitengeneza kutokana na kinyesi ya ng'ombe ile imekauka na makaa ile vumbi vumbi, ile vumbi vumbi. Sitaki kuharibu ile makaa mazuri, nachukua ile vumbi vumbi na saga inakuwa vumbi, na nachukua ile kinyesi ya ng'ombe na saga pia inakuwa vumbi, nachanganya 10 5 10 5.
Pengine utueleze kwa tofauti yake vile ile nyingine inapatikana kutokana na kukata miti na hii nyingine inatengenezwa kutokana na kinyesi cha ng'ombe na vumbi. Sasa umuhimu wake na mambo ya uhifadhi wa miti.
Uhifadhi wa miti na mazingira inasaidia sana, sababu hata ile manyasi ambayo miti ile mwisho yake, saa ile unalima Weka vizuri na uweke iwe ni makaa, unachanganya na ile kinyesi ya ng'ombe. Wacha kukata ile miti. Miti sisi tunapanda, lakini kama unafanya pruning, hiyo ndio unaweza fanya makaa.
Wito wako labda kwa wale vijijini kuhusiana na kuhifadhi miti na kuharibu mazingira ingekuwa ni nini?
Mm. Ningewahimiza tafadhali wasikate miti, uona, maana miti ni muhimu sana kwa mwananchi na kwa nchi nzima.
Ile makaa inayotumika kwa siku ni kilo nyingi, na hizi mashini zikiwa nyingi zitasaidia wakaaji wengi kutumia briquettes. Ya pili, hizi briquettes zinataka watu wafunzwe, kwa sababu watu wanasema ni vitu vinaonekana kwa TV. Sasa ukimuonyesha kitu live anasema wamdanganye, lakini watu wakielimishwa wataelewa. Nimejaribu kupea wenye mahoteli wakatumia, inatoa vizuri, chapati nzuri, na kuna jiko, ukiweka kwa jiko na ufunge mlango, hayo makaa yaesakaa zaidi ya masaa 6 ikiwa unapasha vitu vyako moto, na hiyo jiko moja kukaa masaa 6, kilo moja yani ya hizo briquettes inasaidia, kwa sababu kama ni makaa ungetumia makaa ya kawaida ungetumia mengi sana. Makaa ya briquettes ni mazuri, lakini nataka watu waelimishwe kwanza, wajue ni nini, kwa sababu wakati umeletea mtu kaa la briquette perani, anakwambia si hilo hili, haya huwa hayapatikani huku kwetu, yanaonekana kwa TV. Sasa kule wakielimishwa wataelewa kama yale yanaonekana kwa TV ndio haya yanaonekana Lungalunga.